Kama mzee.
Ya, niambie baba.
Naona unyama 100%.
Pazito pazito.
Kama ngapi imeenda hapa mzee?
Ah, maswali yako hayo.
Umependeza sana mzee.
Ile ile.
Okay, mwanao sana Jux, una neno gani la kumwambia kufanya kitu kama hiki hapa wapendeza haya tena?
Ah, safi ujue niko hapa kwa sababu yake yeye, alinicheki bwana Crazy. Inabidi usogee pale tusike kwenye party, naomba na nipo. Cha kumwambia kwamba endelee kukaza. Ni muziki ambao umetukutanisha mimi na yeye, na maana niko hapa kama DJ Ommy Crazy, kwa endelee kutoa vitu vizuri, tuendelee kusupport. Ya. Nadhani niko hapa kwa sababu ya Jux.
Umekuwa kwa sababu ya Jux of course. Umekuwa unafanya kazi na wasanii sana, umekuwa booked sana na wasanii. Unahisi una kitu gani tofauti na ma DJ wengine kufanya kazi?
La kwanza kuishi nao vizuri. Ya, kuishi nao vizuri kwa maana kwamba mimi nimeweka email yangu pale kwa Instagram yangu, kwa hiyo msanii yote anatuma nyimbo, wanapitia sana, nasikiliza nyimbo na msurprise msanii anasikia nyimbo kwa radio, anasema da, unajua zile. Kwa hiyo connection na wasanii nilioiweka ni nzuri, ambao kuna DJs wengine unajua mtu anaweza kupiga nyimbo labda akumpe hela na nini. Sasa mimi hicho kitu sijakiweka. Kwa ndio maana hata kama nikiandaa shughuli zangu wasanii wanakuwa wengi. Nadhani sijui ushawahi kuhudhuria hata kwenye party zangu.
Yeah, party zako kadhaa.
Wasanii kama wote wakaja kunisupport. Kwa hiyo nimeweka yani mahusiano mazuri sana na wasanii. Yeah, ndio maana naishi nao na niko tofauti na wengine. Wengine DJ mwingine anaweza kumtumia nyimbo akamwambia akakufuata inbox, tunafanyaje baba? Unafanyaje nini baba, piga ngoma.
Umeonya industry muda mrefu. Sasa hizi kumekuwa na swala la uzinduzi wa album za wasanii. Tumeshamwona Vanessa ambaye ni mpenzi wake Jux ameshafanya album na hivi juzi juzi kulikuwa na album ya Barnaba. Wewe kama DJ ambaye upo katika hii industry kwa muda mrefu, kurudi kwa soko la album kuibongo bongo, unaona kwamba ni wakati mzuri au bado tusubiri kwanza?
Kwanza album kitu cha muhimu sana kwa msanii yoyote. Lazima uwe na album. Sababu hata ukienda kwa wenzetu, ukitaka kwenda international, mtu akuulize umefanya single ngapi? Una album ngapi? Swala la kwanza lazima ukutane nalo la muhimu. Kwa lazima msanii kama unajiamini lazima uwe na album. Watu wasikilize. Sio ile moja akabahatisha hiyo baba. Lakini uko na album nyimbo 12, 15, mtu anakusikiliza vizuri, anakuelewa kwamba jamaa anafanya. Unajua? Afu unakuwa unaweka flavor tofauti. Lakini ukiwa unatoa single moja moja unakuwa na target hit song tu. Ushanisoma? Kwa hiyo unaweza ukaangalia kibiashara zaidi watu wanapenda nini. Ushanisoma? Kwa sababu unafanya hit song, wewe kila single hit. Lakini unapofanya album unaonesha sasa ule wewe usanii wako. Ushanisoma? Kwa hiyo inaweza hii ikaenda hit kwa biashara, kwa nyimbo zingine mtu anataka kusikiliza. Kwa sababu mtu anaangalia trend, inabidi ngoma ya kubang ndio iende. Kwa sababu huwezi kufanya ngoma za kubang, kuna nyimbo zingine za ujumbe. Kwa kusikiza album, kuna nyimbo zile za album. Unajua kuna nyimbo hiyo nyimbo ya kwenye album hiyo ambayo haiwezi kuita, lakini ipo kwenye album, mtu anakusikia umeimba kitu fulani. Kwa album ni kitu cha msingi, na mimi nawashauri wasanii wote, kila mtu awe na album. Ni jambo zuri sana.
Kumekuwa na DJ kuwa na umiliki wa nyimbo. Tunaona kama kina DJ Choka, DJ Romy Jones ana ngoma yake amefanya na wasanii. Upande wako imekaaje? Tutegemee Ommy Crazy na ngoma zake mbili tatu?
Mimi ninazo sio ngoma mbili tatu. Ninazo, sasa mimi nakuja kiutofauti. Mimi natoa album kabisa.
Album kabisa ambao umewashirikisha wasanii wa Bongo kama wote.
Kama wote
Tajia majina yao mawili matatu.
yupo kuna COUNTRY BOY yupo kwenye ngoma yangu, Mr Blue, yuko Dully Sykes, yuko Yandi, wasanii wengi wengi wengi. Kwa hiyo mimi nakuja kistari nyingine. Story nyimbo moja, mimi natoa album bwana, mzigo wapo. Nganganga pazito baba.
Pazito Baba. Jina lake inaitwa hivyo nini?
Tulia baba.
Asante sana Ommy Crazy.
Kwa pamoja mzee.
Pango Baba.
Saluti.
Kama kawa.